Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba mashambulizi mawili tofauti ya roketi ya Hezbollah yameua watu 7 kaskazini mwa Israel. Mamlaka yanasema ni siku mbaya zaidi ya mashambulizi hayo katika kipindi cha miezi. Mkulima wa Israeli na wafanyakazi wanne wa kigeni wa kilimo waliuawa wakati roketi zilipotua karibu na Metula, mji ulio kwenye mpaka na Lebanoni. Waziri wa mambo ya nje Israel Katz amesema. Baadaye mwanamke wa Kiisraeli na mwanaye waliuawa katika shamba la mizeituni karibu na Kibbutz Afek, nje kidogo ya mji wa pwani wa Haifa. Hezbollah ilisema imerusha makombora kuelekea eneo la Krayot kaskazini mwa Haifa na kwenye ngome ya vikosi vya Israel iliyopo kusini mwa mji wa Lebanoni wa Khiam uliopo nje ya mpaka kutoka Metula. Jeshi lilisema jumla ya makombora 55 yalirushwa kuelekea eneo la magharibi mwa Galilaya iliyoko miji ya Kibbutz, Galilaya ya kati na Galilaya ya juu mapema alasiri. Baadhi ya makombora yalidunguliwa na mifumo ya ulinzi wa makombora ya anga wa Israeli, huku mengine yakianguka katika maeneo ya wazi, liliongeza jeshi la Israel. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.